Habarini za asubuhi. Hiyo inaonekana kabisa tushaanza mazoezi, au sio? Sasa kwanza mkurugenzi wa Julius Nyerere International Airport, management ya TAA makao makuu, management ya Julius Nyerere International Airport, watumishi wenzangu, habarini za asubuhi. Kwanza nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kipekee niseme tu, sitakuwa na hotuba, nitasema tu maneno machache. Kwanza kumshukuru sana mkurugenzi wa Julius Nyerere International Airport kwa kunikaribisha kuwa mgeni rasmi na kuzindua bonanza letu la leo. Na kipekee napenda sana kushukuru kwa nafasi hiyo kwa sababu imeniwezesha pia kufanya mazoezi asubuhi ya leo. Kwa hiyo asante sana. Lakini pili, niwapongeze sana watumishi wote, management na watumishi wote wa Julius Nyerere International Airport. Kwanza kwa kuitikia wito wa bonanza hii. Nimeona mmekuja kwa namba ya kutosha. Naomba mjipigie makofi. Wakati mwingine sio rahisi sana kuamka Jumamosi asubuhi. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa turn up kubwa ambayo nimeiona leo. Na kwa sababu hiyo nafahamu mkurugenzi wa kiwanja ameshasema kwamba lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaunganisha watumishi wetu kupitia michezo, tunaweza tukafanya interaction, na uhakika watu wa baadhi ya idara hawafahamiani, lakini hapa kwenye michezo tutapata fursa ya kuongea, kufahamiana na kujua tunafanya nini. Lakini pia itusaidia pia kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi na kuimarisha afya zetu. Na kama tukiimarisha afya zetu, definitely tutakuwa na productivity kubwa kwenye kazi ambazo tunazifanya kwa mamlaka na kwa serikali. Lakini kubwa zaidi ya yote ni ile jambo la kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Tushaambiwa sana, si ndio jamani, kwamba mazoezi ndio njia pekee ya kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Na kwa hiyo tukifanya mazoezi nadhani itatusaidia sana kulinda afya zetu na watumishi watakuwa wakifanya kazi zao wakiwa na akili ya utimamu. Na nafahamu kwamba mnafahamu Tanzania Airport Authority ni kati ya taasisi zilizoko chini ya wizara ambazo zinaunda timu ya uchukuzi, ile sekta ya uchukuzi, ambapo tumekuwa tukifanya vizuri sana. Na nakumbuka mwaka jana, sijui mwenyekiti uko wapi wewe, wa timu yetu ya TAA ambao wanatuwakilisha kule Simiyu, sijui yuko wapi. Nakumbuka mwaka jana TAA tulitoa ushiriki mzuri sana kwenye Simiyu na tulipata pongezi rasmi kutoka kwenye sekta ya uchukuzi. Naomba mjipigie makofi. Na kwa kuendeleza haya mabonanza, maana yake tutaendelea kufanya vizuri zaidi na tutaendelea kuwa na ushiriki. Na mimi niwaahidi pale ambapo tunapata haya maombi tutaendelea kufadhili na kuhakikisha watu wanaenda. Na nimesema awali, swala la mapambano ya magonjwa yasiyoambukiza sio tu la kitaasisi, lakini ni swala la kiserikali. Na serikali imehamasisha watumishi wake kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakuwa na programu za mazoezi. Na kwa hili TAA imeanza kwa vitendo. Nimekuwa impressed sana na Julius Nyerere International Airport. Simuoni hapa mkurugenzi wa viwanja vya mikoa, lakini namuona mwakilishi wa DHRA. Mchukue hii kama challenge. Ningependa kuona taasisi nzima tunafanya mazoezi na sio Julius Nyerere peke yake. Ningependa kuona TAA kwa ujumla wake tunafanya mazoezi. Kwa hiyo naomba mlichukue mkahakikishe kwamba mnakuwa na mabonanza pia kwenye viwanja vya mikoa, lakini na sehemu nyingine zote ambazo tunapaswa, ili watumishi wote wawe wanashiriki. Kwa hiyo nifikishie salamu kwa DRA, lakini na mkurugenzi wa rasilimali watu. Mwakani ningetamani kuona bonanza linakuwa kubwa zaidi, lakini ushiriki unaongezeka, na ikiwezekana kama bajeti ya ruhusu, basi wenzetu wa viwanja vya mikoa na wenyewe wajumuike nasi. Sawa jamani? Nadhani hilo litakuwa limetupa umoja na wote tutaweza kuendelea kufanya kazi hizi kama ambavyo tunatarajia. Lakini mwisho nisema sina hotuba, najitahidi sana kuisummarize, najua tuko nyuma muda. Nimepata ombi. Sasa nilikuwa namuuliza pale Focus kwamba hii nyuma VIP ndo wapi? Kama najiona mbona kama tuna Ni upande ule wa parking au ni wapi? Sijaelewa. Lakini akanielewesha, akaniambia ni nyuma hapa ambapo ni karibu na Swissport, si ndio? Nadhani engineer unamaanisha hapo. Labda niseme kwa katika hatua hii niseme kwamba nimepokea hilo ombi. Nimelipokea ombi na kwamba nitaenda kulifanyia kazi na watu wangu wa makao makuu pale, tutaangalia, lakini kwa namna ambavyo mimi pia napenda michezo naamini hili litapita. Kwa hiyo nilichukua kwa sasa, lakini baadaye tutalifanyia kazi na then nitalitolea maamuzi ili tuweze kuwa na viwanja vya michezo vya kutosha. Na jana nilikutana na mdau mmoja nikamuuliza kama anakuja kwenye bonanza, akaniambia anakuja lakini mchezo wa basketball haupo. Kwa lile eneo kama tukilitoa itabidi tuweke viwanja vya kutosha, si ndio? Tuweke basketball, tuweke netball, tuweke ili tuweze ku accommodate watu wote ambao wanapenda kufanya michezo, si ndio? Ikiwezekana tuweke na gym. Sawa, mwisho kabisa basi nitoe wito kwa watumishi wenzangu wote, tuendelee kufanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kwa afya zetu, kwa nidhamu ya afya, kwa nidhamu, weledi, maarifa, lakini inahakikisha kwamba taasisi yetu inatekeleza vyema jukumu lake ambalo limepewa na serikali kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Mazoezi ni afya, si ndio jamani? Mazoezi ni afya. Mazoezi ni afya. Basi mimi niwatakie michezo mema na siku njema. Nimefurahi sana kuwa hapa, nitakuwa na nyie hadi mwisho. Asanteni sana.